Kwa sababu atakapokuja watamjua ndio huyu. Kwao akawa amekuja. Nadhani wale wakawa wanakupeana, lakini tunaambia kwamba wakati akiwa pale ndani, wao kule nje, wao wanaomba, wanakemea kile kimya kimya, tunamfunga asiwe na nguvu, ili wanisaidie tuwe na umoja pale kupambana na ile roho ya ibilisi. Sasa akawa amekuja ameingia. Alipoingia akakaa pale pale alipokuwa amekaa mwanzo pajana, na hata asubuhi alivyokuja pale alipokaa, jioni alivyorudi ndio alipokaa pale.
Mwanzo pajana.
Asubuhi amekuja kurudi kwa wakati mwingine ndipo alipokaa pale.
Sikio kaja saa ngapi?
Alikuja ile day one alikuja asubuhi. Alafu siku ya pili akaja asubuhi ile ile, kwa sababu yule nabii alisema majira kama yale aliyekuja ndio majira atakayokuja pia. Na sijajua kwa nini huaga hivi viumbe vya roho vinapenda kutumia majira yale yale. Hata Mungu akiwa anaongea na watu wake alikuwa anaongea majira kama haya, mwakani nitakujia.
Afu hiyo imenikumbusha kuna baadhi hata story ambazo nishakufanya na watu ambao wana mahusiano na jini, majini. Mara nyingi walikuwa wanasema wanakuja muda mmoja unaofanana. Yaani kama ni saa 5 basi saa 5.
Hiyo kitu Mungu anajua hiyo siri, na vinatumika sana katika mambo ya roho. Majira kama haya nitakuja. Sasa mimi ndo nikawa nimeshangaa pale ile saa 4 kama ilivyosemwa, jamaa huyo hapa amekuja amevaa kama jana, akawa ameshawahi kukaa pale. Wajamaa wote wako kimya, wananicheki mimi naanzia wapi, na mimi nikaa nimekaa kwenye meza alafu nimeshikilia Biblia mkononi. Wakati nikamwambia hivi, oya, mbona umekuja alafu umeingia ndani na viatu? Hapa hamna mwanamke, sisi ni wanaume tumedeki hapa. Kwa nini usivue viatu vyako? Uone sisi tumevua viatu viko nje, pako safi, wewe umeingiza michanga.
Namwambia
Akaniambia hivi, mimi hapa siwezi kuvua viatu. Nikivua viatu hakuna mtu anaweza kukaa hapa. Nikamwambia kiaje? Tusikae kivipi? Kwani tunaogopa nini? Akasema hivi, akazuga, akasema eti miguu yangu inanuka. Yaani harufu mbaya ya miguu. Kwa hiyo mimi nikivua hapa hakuna mtu anaweza akakaa. Sasa akawa amejitetea. Poa, tukawa tumemuelewa. Tukamwambia sawa. Lakini tukamwambia vua tu, hamna shida. Akasema hapana, siwezi kuvua. Kwa hiyo tukaona tusigombane naye. Baadaye nikamwambia, mbona jana tulikwambia twende kanisani, wenzako tukatoka, tukaenda kanisani, mbona wewe ulienda wapi? Ulikuwa umeenda wapi? Akasema bwana, mimi nitoka hapo nje, nilikuwa nimeenda kukojoa sawa sawa na yale mawazo yetu. Tulikuwa tunawaza. Akasema wakati narudi nikakuta mmeniacha. Kwa hiyo nikabidi niwaache tu muende kwa sababu nilikuwa sipajui, nikajua kwamba
tarudi.
mtarudi, lakini hamkurudi. Sawa, nikamwambia I say jamaangu, mimi hapa ngoja tu nikwambie ukweli. Wewe hapo nadhani utakuwa ushamjua Mungu wangu ninayemwabudu ni nani.
Jamaa anasema hivyo.
Mimi ndo nikamwambia nadhani utakuwa ushamjua Mungu wangu ninayemwabudu ni nani. Akaniambia kiaje? Nikamwambia wewe sio mtu mzuri na ukuja hapa kwa nia nzuri. Na kwa nini ulikuja hapa? Mbona kuna sehemu nyingi za kwenda, Arusha kubwa, mbona ulikuja hapa? Alafu nikamwambia hivi, katika nyumba zote za Arusha uliona hii, na vitongoji vyote vya Arusha uliona hapa hapa Usa. Alafu mbona umeingia kwenye hiki chumba na wakati kuna room nyingi, na katika hiki chumba mbona kuna marafiki zangu wengi hawa hapa? Mbona umenichagua mimi? Mimi nimefanyaje? Mimi nataka uniambie kosa la kwangu, nimefanya nini mpaka wewe unatumwa uje kunichukua? Sasa akataka kuniona kwamba kitu ninachokisema nina uhakika nacho au nabahatisha. Akasimama amepaniki. Oya, acha kunizingua, usiniletee imani zako za kiboya. Acha kunizingua. Nikamwambia hapana, mimi sikuzingui, nina uhakika na kitu ambacho ninachokiongea. Na ili nikuthibitishie kwamba ninachokiongea nina uhakika nacho, nikwambie, wakati wewe unaniambia jana nikusindikize mtoni, Mungu alinishika miguu yangu nisiinuke.
Namwambia maneno ya ana.
Mungu alikuwa amenishika miguu yangu nisiinuke kwa sababu wewe sio mtu mzuri, na ndio maana nimekuambia uvue viatu. Ninahisi hauna kanyagio wewe, una kwato wewe.
Na kwato.
Amekaza macho. Nikamwambia mimi nahisi wewe una kwato, hauna kanyagio, nahisi unaye kwato. Sasa akawa akawa ameniambia hivi, sawa, kitu ambacho cha kufanya ni kwamba, akaniambia sikiliza nikwambie, yaani wewe Mshukuru sana Mungu wako.
Yeye anasema hivyo.
Akaambia mshukuru sana Mungu wako unayemwabudu. Akaniambia ningekupeleka sehemu mbaya wewe. Alafu akaniambia unamjua kaka yako? Akasema Chidi. Sasa mimi na kakaangu alikuwa anaitwa Rashidi. Jina lake la mtaa wamuita Chidi. Huyo Chidi alikuwa ni Apollo. Chidi alikuwa ameua watu. Alikuwa ananuka damu za watu yule jamaa.
Ndugu yako.
Huyo ndugu yangu alikuwa ni danger. Ni mtu hatari. Alikuwaga anafanya matukio, akienda sehemu, akikunja kona tu hivi amepotea. Alikuwaga akikaa hivi, anaweza kukaa dakika mbili, akaanza kuambia dogo, nasikia harufu ya damu. Nasikia harufu ya damu. Alafu akitoka hapo ili apone ule ugonjwa anaosikia. Ni kama teja ambaye ameathirika na madawa ya kulevya. Akianza kusikia ile arosto ile, akitaka apone ile kutetemeka, inabidi akapate madawa. Akiyapiga yale ndo anakuwa kawaida. Sasa yule yeye alikuwa ameathirika na damu za watu, amemwaga damu sana za watu. Kwa hiyo shetani akiwa anamtaka amwage damu, kwa sababu alikuwa na maagano na shetani sana, anasikia harufu ya damu, ili itoke kwenye pua zake, inambidi aende akatafute ugomvi sehemu, amwage watu damu, ndio ile harufu inapotea kwake. Kwa ile ikiwa inatakiwa kuzimu, inataka amwage damu, analetewa ile usumbufu kwenye pua zake.
Kwa hiyo alikuwa na ushirika na kuzimu
Alikuwa na ushirika na kuzimu kwa sababu ya matukio yake alikuwa anayafanya Arusha, Mererani.
Arusha huko. Matukio mengi kayafanyia wapi?
Alikuwa anaua sana Masai, Wasonjo hawa, ameua sana jamaa. Akisikia mtu fulani kapiga hela, anafuata, anaenda kuzichukua zile pesa.
Watu wa kule ukimtajia jina gani unaweza kumkumbuka zaidi wa kipindi hiko?
Anaitwa Chidi. Yaani alikuwa anatumia hilo jina Chidi, alafu alikuwa ni mfupi hivi. Chidi alikuwa ni mtata sana huyo jamaa. Alikuwa ni mtata hatari. Haongegi mara mbili, hajawahi kupigwa, hajawahi kushindwa. Anaweza kaenda watu 100 akawachokoza. Alikuwa na mkanda wake mmoja, na mkanda alikujaga akanipaga mimi. Alinipaga, aliniambia, kwa sababu jamaa sasa hivi tunavyoongea hivi ni marehemu. Kabla hajafa aliniambia, dogo, nakurithisha huu mkanda. Akanifundisha, akaambia huu mkanda niliuchukuaga kuzimu. Na ule mkanda kwenye back call pale kwa mbele, na picha zake nitakuonyeshaga huo mkanda. Na picha yake nilikuwa napiga kipindi kile, zile enzi za kuvaa shati, unavaa unaweka shati kwa mbele afu sasa mimi nilikuwa nalo, ulikuwa wamechora watu wawili pale.
Tusipeke kwa mbele tu hapa kwenye mkanda linaonekana lile.
Wale watu wawili walikuwa wamechora, walikuwa wamebeba mikuki. Kuna lidude liko pale katikati kama moto fulani, wamelizunguka wanarusha mkuki pale. Sasa ule mkanda kwake yeye ulikuwa ni mkanda wa maagano. Alikuwa akienda sehemu akichokozwa, anautoa ule mkanda, akiuzungusha hivi, mkanda unajaa nguvu. Akipiga mtu, mtu anaanguka anazimia. Akipiga mtu, kwa watu kama ni watu kama 100 wanapoona mwenzake amepigwa amezirai, wapige amepigwa amelala mazima, hawawezi kukaa, inabidi wala wakimbie. Huyo jamaa siku moja, kuna watu ambao kwenye mtaa wetu walikuwaga wana hela afu walikuwa na masifa sana. Siku moja huyo brother yangu anaitwa Rashidi akawa ametoka zake Mererani, afu hajapiga hela, akawa amekuja pale mtaani, akaanza kuambia bwana, wao jamaa ndio wababe wetu wa mtaa. Sasa wakawa wale jamaa wanamsikia kama yule huyo brother yangu Rashidi ni mbabe sana, wakawa hawaamini, wakawa wamemchokoza siku hiyo. Akamwambia huyo jamaa, utanikuta nimelala na mke wako chumbani kwako leo. Akaona ni utani. Yule bro akawa ameenda nyumbani kwa yule jamaa, akavizia huu ndo karibia muda jamaa anafunga biashara yake. Akaenda kule akamfuata mke wake na yule jamaa, akamchukua akaingia naye chumbani kwake, akamlala. Alipomaliza kulala naye, akampigia simu yule jamaa kwamba njoo, niko nyumbani kwako, niko na mke wako. Jamaa anakuja, kwa sababu jamaa alikuwa na bunduki. Na huyo jamaa kwenye mlango wao wa kuingilia ndani, inavyosemekana kwamba pale kwenye ule mlango kulikuwa kuna mti kwenye geti juu kuna mti pale, kwamba mtu yote mwenye nia mbaya na ile nyumba akija pale, kuna nyoka ni mlinzi kwenye ile nyumba, anamdonoa ule mtu au anamtisha ule mtu ili akimbie. Sasa siku hiyo jamaa huyo nyoka huyo ambaye ndo anatishaga watu, yani jamaa alipita mpaka ndani. Kwa hiyo jamaa aliposikia niko chumbani kwako akashangaa, maana ule nyoka huyo jamaa alikuwa mali zake sio nzuri, ni za majini majini. Kwa akashangaa ule ulinzi uliopo pale, ule jamaa kapitaje pale? Kwa anashangaa kule, anakuja anamkuta jamaa yuko na mke wake. Afu kwa ubabe zaidi jamaa alichokifanya, akachukua kisu akamkata makalio yule mwanamke, akamkata makalio unyama, kuonyesha yule jamaa alikuwa na roho ya shetani. Amelala na mke wa mtu, afu akamkata makalio mbele ya yule jamaa. Yule jamaa akaona huyu ni mtu huyu, yani hata bastora alishindwa kupiga, mikono inamtetemeka hivi.
Mkono ukaanguka. Afu yule jamaa akachomoka akaondoka. Jamaa akaenda akatoa taarifa polisi. Jamaa akaja usiku akawa amelala. Akaja akagongewa kwenye chumba chake, maskari wamekuja akamgongea babake. Mwanao yupo? Akasema yeye kalala hapo. Amenichosha, mchukueni mbebeni. Jamaa wakati anafuatwa akakubali, akasema lakini mimi sichukuliwagi na maskari mimi, kwa sababu mnafanya kazi bure. Mkiniingiza ndani nitatoka. Hata hapa mlipo nipo na nikiamua kutoka hapa na watoka tu. Pingu zenu mkishanifunga nikifanya hivi zinaniacha. Kwa hiyo mnajisumbua. Lakini akasema kwa kuwaridhisha, ngoja twende wote. Wakati anawabeba yule jamaa alikuwa na rafiki yake anaitwa Skoba. Skoba akasikia jamaa yake amebebwa. Skoba akatangulia mbele ya barabara. Alibiringisha mawe akayajaza kwenye barabara. Wale maskari wako na lile defender wamefika pale, wanamkuta yule Skoba kasimama juu ya yale mawe, kashika panga. Anamwambia mshusheni huyo jamaa mliompakia humo kwenye hiyo gari, ambayo ndio brother yangu Chidi. Sasa kilichotokea pale, wale maskari walipigwa sana.
Sasa wanabunduki wanapigwaje sasa?
Walipigwa sana. Wale jamaa walikuwa ni viumbe wa ajabu sana. Sasa akawa anaulizwa, tuambie basi uko ulipoendaga jamaa, tupeleke. Alikuwa hataki kumwambiaga mtu. Ule mkanda kama ameniacha mimi. Sasa wale wa jamaa ambao walikuwa wanachimbaga naye madini wakajuaga ule mkanda nimeachiwa mimi. Wakawa wananivizia, nikaonaga nitakufa. Mmoja ikabidi aje nimpe ule mkanda. Kwa sababu alikuwa anautaka, kwa sababu alikuwa anajua kazi yake. Wanautaka. Sasa nikaona jamaa watakuja waniue. Walivyojuaga tu mimi nimeachiwa mkanda, wakawa wananifuatilia, afu mimi nilikuwa ni mdogo. Kwa wananifuatilia, lakini mimi nilifundishwa, akikuchokoza mtu, chukua mkanda fanya hivi, ukimpiga tu anazimia. Kwa hiyo ni rahisi kufanya matukio. Kwa hiyo ikawa imeisha. Jamaa yule jini anamtaja kakaangu aliyekufa miaka mingi iliyopita.
Huyo
Ananiambia yule Rashidi hajafa, tunaye.
Hajafa.
Hajafa, ananiambia tunaye na anakuona. Na hata mimi nakuja kukuchukua anajua. Na mimi nilikuwa nikilala namuonaga sana huyo jamaa kwenye ndoto zangu. Ananiambia twende, twende. Mimi sijui ananipeleka wapi. Twende.
Nani anakuambia twende?
Yule marehemu kakaangu ananiambia twende. Kwenye ndoto zangu nilikuwa nimelala ninaota, ananiambia twende. Sasa yule jamaa jini anasema kwamba kakako tunaye kule na wengine hivi tunao, wanapiga kazi. Wanapiga. Hiyo kitu nilishangaa sana. Anamtaja ndugu yangu. Akaniambia kwamba mimi hapa kwanza hapa chumbani kwenu kuna vitu vyetu viko vingi. Akamwambia vitu gani? Akaanza akamwambia niruhusu nivitoe. Sasa kabla mimi sijaokoka, nilikuwa napenda kuvaa nguo zenye machata, mafuvu, manguo, nguo fulani ambao yana jicho, kitu kibaya chochote, yani ni nge, nyoka, lichura fulani limechorwa, mimi napenda. Yaani nikiona kitu yoyote ambao ni hatari hatari umechorwa kwenye nguo, mimi ndio napenda.
Unatisha.
Najikuta roho yangu inapenda kuvaa kitu fulani. Unajua siku zote kitu ulichokivaa kuna kitu kimekuongoza kuvaa. Hata ulivyovaa wewe hivi. Yaani kuna kitu ambacho kimekuongoza wewe uvae hivi. Umefeel yani hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaongozwa kuvaa kitu, wanajijua ni wao. Mtu una hela yako unaenda dukani kwenda kununua nguo, alafu unajikuta kuna kitu nakipendaga. Unajijuaga ni wewe, kumbe kuna anayeishi ndani yako ndiye anayetaka yale mavazi wewe yavae. Sasa akaniambia hii ya kwetu, ya kwetu, anazitoa anaziweka chini.
Hizo nguo.
Wakati mimi nimeokoka nilikuwa na, unajua mtu yote ambaye anasali hawezi kuvaa manguo yamechorwa nyoka ama nini. Unajikuta tu roho ya Mungu inakushuhudia kwamba hili vazi si sawa, unaiacha. Kwa hiyo yale mavazi nikaa nimeacha kuyavaa, lakini ninayo ndani yapo.
Yapo.
Anasema ni ya kwao, anayatoa. Nikamwambia ni ya kwenu kivipi, nieleweshe. Akaona t-shirt moja, ile t-shirt nyuma ya t-shirt ilikuwa imechorwa msalaba mkubwa. Alafu kwenye hizi mbawa za msalaba huku kuna fuvu na huku kuna fuvu. Alafu juu ya kichwa cha msalaba kuna kunguru. Kunguru amesimama pale juu. Alafu kwenye haya macho ya skeleton kuna mnyororo umepita pale, umeroll kwenye ule msalaba. Alafu huku kuna majina 11 na huku kuna majina 11. Akaanza kuyasoma yale majina. Anasema wale watu wanawajua. Anasema watu nawajua. Alafu akamsoma huyu wa 11. Akasema 11. Ha ha ha. Nikamuona ameshangaa kweli. Akasema huyu jamaa ni hatari huyu.
Alikuwa ni nani?
Kuna jina mimi nimelisahau nilisoma pale. Yale majina yalikuwa yameandikwa kwa Kiingereza. Anasema huyu jamaa ni hatari, angekukuta huyu angepita na shingo yako. Ni danger sana. Sasa ndo akaniambia hivi kwamba kuzimu kuna sehemu kuna viwanda, viwanda vinatengeneza viatu.
Anawaambia hapo mko wote.
Tuko wote ambao kuzimu kuna kiwanda cha Adidas.
Kuna kiwanda cha Nike, kuna kiwanda cha St. John, kuna kiwanda cha kila aina ya lebo ambao unaijua. Chochote kitakachotoka duniani kilianzia kwao. Kwa kuna watu wanatoa majina kule kuzimu, wanayaleta huku. Asilimia nyingi ni wale wanadamu ambao wanamiliki pesa kwa njia za giza. Wanapokuwa wameenda kuzimu, wanapewa zile lebo na shetani. Anaambiwa uitwe fulani. Kupitia agano letu na wewe na jina letu, tumia hili hapa. Hii logo ukiitumia utapiga hela. Kampuni yako ita jina fulani, itapiga hela. Kwa hiyo wanapewa majina na kuzimu, na yale majina mengine yako kule. Kwa hiyo wao wanasema kwamba kuna utofauti kati ya kiwanda kile cha huku na cha kule. Shetani anafanya kopi. Sasa utofauti uliopo ni kwamba wao wanapozalisha zile bidhaa wanaziwekea mikono, zinabarikiwa kwa miungu yao. Kwa kama ni boxer zinawekewa mikono, wanazinenea maneno kwamba atakayevaa hii boxer awe malaya, awe muhuni, ajikute anashindwa kujizuia kwenye mambo fulani. Atakayevaa hii sidilia akutwe hata na kansa. Yaani kuna tukio likupate, kwa sababu shetani si mtu mzuri. Yaani anamtaka mwanadamu tu apotee, ahangaike. Kwa hiyo vazi limenenewa. Kwa unakuta unaweza ukavaa vazi fulani likakutia kiburi. Hata nguo zina roho. Ndio maana unaweza ukavaa nguo fulani ukajikuta siku unajisikia kweli, yani ulikuwa unasalimia watu, siku unaweza ukapita hata hujasalimia watu. Mudi fulani ghafla ikakuingia, ni kwa sababu ya nguo uliyoivaa. Akaanza kutuambia baadaye, aliongea mambo mengi. Mimi nikamwambia unatakiwa utubu. Tumeambiwa kwamba utubu. Baadaye akaniambia hivi, mimi sio jini.
Yesu jini.
Mimi sio jini, ila mimi niko mara hizi nusu mtu nusu jini. Kiaje? Ndo akaniambia, unaona mimi hapa tuko wote, mimi naota, niko kwenye usingizi, mimi ninaota. Akaniambia mimi nilikuwa nimelala nikiwa na miaka 7, nilienda kulala chumbani kwangu. Nilipofika chumbani kwangu nikajikuta nipo kwenye usingizi mzito sana. Katika ule usingizi nikaona kuna mwanamke mmoja amekuja na gari la mafuvu, akanichukua akanipeleka India. Nilipofika India nikapelekwa kwenye madarasa, nikashushwa kuzimu, nikaanza kusoma elimu ambayo nilikuwa naisoma. Akaa sasa ametoa mavazi yangu, ananiambia ni ya kwetu. Nikamwambia haya sio ya kwenu, ni ya kwangu na tulinunua na hela zetu, wewe unasemaje ni ya kwenu? Sasa kulikuwa kuna nguo moja hivi nilikuwa nitakuonyesha picha yake. Nilikuwa napenda kuvaa ile nguo, kila nikivaa nilikuwa napenda kuivaa Jumamosi. Ilikuwa ina fuvu limejaa hapa, alafu ina ua rose limechorwa. Jamaa alivyoiona ile nguo akamwambia hii ni ya kwetu, alafu mwenye nayo hii ni jini maaba. Ndio maana ulipokuwa unaivaa wadada walikuwa wanakusumbua sana. Ni kweli. Kwa hiyo akavitoa pale, mimi nikamwambia hivi, sawa wewe hapo umeambiwa utubu. Akamwambia basi sawa. Akaanza kujieleza kwamba yeye alikuwa na miaka 7, akawa sasa ametekwa, alikuwa ameenda kulala, na tokea aende kulala kwenye usingizi hajawahi kuamka. Akapelekwa kuzimu, akasomea elimu, akapewa ajira, akapewa idadi ya roho za binadamu atakuwa azipeleke kule ili apewe cheo kikubwa, aweze kumiliki watu fulani, awachunge, awafundishe na yeye. Akafanya hivyo. Kwa mpaka pale alipo anasema amepigwa ile chapa 666 kwenye paji lake la uso. Akasema amepigwa. Alafu akatuambia kwamba kama akitufumbua macho tumuone katikati ya paji la uso anayetundwa hapa amepigwa chapa. Na huku nyuma ya kisogo huku nyuma ya shingo anasema kuna chip alikuwa amewekewa. Kwa hiyo pale alipo ni amepotezwaga kumbukumbu zote za ndugu zake, asiwe kuwajua. Hata anapokuja duniani hawezi kujuaga kwao ni wapi, wala kwenda kwao hawezi. Kwa akasema kwamba mimi ni mwanadamu, ila hapa nilipo nimepikwa, nimegeuzwa kuwa jini. Nina uwezo wa kupaa, nina uwezo wa kupitia hapa kwenye ardhi nikaenda, naweza nikaomba njia popote pale nikaenda. Sasa mimi nilikuwa nimetumwa nije wewe kukuchukua kwa sababu ya kitu kimoja. Unawaona hawa ulionao wote hawa, tukikukamata wewe tumewapata hawa hapa. Kivipi? Akaniambia hawa jamaa siku kianguka wewe kwenye kusali, hapa hakuna mtu anayesali.
Wote wanaacha. Nyinyi mmeharibu vitu vyetu. Kuna vitu vyetu ambavyo mmeviharibu. Alafu kuna kitu ambacho wewe unacho ambacho kinatakiwa kule. Unacho kinatakiwa wapi?
Kule ko wapi wanakomaanisha?
Kikatumiwe kule, unacho wewe. Ananiambia kuzimu. Yaani mimi hapa kuna kitu ambacho mimi nacho, kuzimu kinataka hicho kitu. Kikichukue hicho kitu kikitumie. Mimi mpaka leo mimi sijajua kitu ni kitu gani. Kwa sababu yeye ananiambia tu kama mimi nilikuwa nimetumwa tukichukue hicho kitu. Mimi sijui ni kitu gani, ni kitu gani. Baadaye nikaelewa kumbe huyu ni mtu tu, ni mateka. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia mimi nimeua watu wengi sana. Akaniambia unakumbuka ajali fulani? Hizo ajali anazonikumbusha zimefanyika Arusha na zijua, na anasema yeye ndiye aliyeua. Kimfano, hivi kwenye maisha yako ushaonaga trekta ikianguka?
Sija kuona.
Sasa kulikuwa kuna trekta moja hivi, ilikuwa sijui imetoka wapi. Ikakutana na wachezaji wa mpira. Wakaomba, "Oya, tupe lifti." Wakapanda kule kwenye tela. Wamepanda, wamefika mahali, ile trekta ilipinduka, lile litela likawafunika wale watu wote afu wakafa.
Alikwambia ajali alisababisha yeye.
Anasema mimi ndio niliyofanya lile tukio. Wale watu wote wako kuzimu.
Hiyo ajali watu wanaikumbuka Arusha.
Wanaikumbuka Arusha, hiyo ajali ilitokea maeneo ya Usa. Trekta ilianguka ikawaua watu. Kuna daraja moja hivi linaitwa daraja la Tunduma. Magari mengi pale huwa yanapataga ajali karibia na Tengeru pale. Watu wanapata ajali sana. Akaniambia yeye ndo anafanya sana hayo matukio. Alafu akawa anawaangalia wale wa jamaa ambao wako pale. Akawa kuna watu wengi ambao sisi tunawataka hapa. Kuna vitu tunavitaka tuviunganishe na vitu fulani ili vilete matokeo fulani, na nyie binadamu ndio mnavyo. Kwa hiyo tukawa tumeongea naye, baadaye tukamuelewa. Tukawa basi hawa piga magoti sasa nikupe sala. Ina maana kumbe wewe ni mtu uliotekwa, unatakiwa uokolewe. Akaniambia ngojeni niwaonyesheni sasa. Mimi hapa nimetolewa uti wa mgongo, sinaga uti wa mgongo. Nilichukuliwa nikapelekwa kuzimu, nikabatizwa, nikafanywa nusu mtu nusu pepo. Akaniambia mimi hapa sina uti wa mgongo. Akasimama. Alivyosimama hivi akajiangusha kuangukia nyuma hivi. Yaani kama mimi nimekunja mkono hivi. Yaani akajikunja. Hiki huu mgongo kapiga kwenye miguu. Afu ina maana analinyama tu. Analinyama tu hapa. Hana uti wa mgongo, ametolewa kweli. Yule jamaa alikuwa na macho makubwa hivi. Akatuonyesha kwenye mboni ya macho yake. Akaniambia niangalie vizuri kwenye mboni ya jicho. Angalia, ushaona mtu mwenye mboni kama hii hapa? Ile mboni ya jicho lake pale katikati ya ile mboni kulikuwa kuna kitu chekundu pale. Kitu chekundu. Sasa ananiambia nikiwa usiku nikitaka niwake macho yangu yawake taa, nawaka kama balbu, haya macho yanawaka. Hivyo vyote nimesimikwa. Kwa mimi sio mtu, nimetolewa binadamu. Sasa ananiambia kuna baadhi ya makanisa nikiwa nataka kwenda naungua. Kwa hiyo siwezi kwenda kanisani mimi. Nikamwambia ni kwa sababu ulikuwa unaenda kwa nia mbaya. Sasa hivi umeambiwa utubu, ina maana Mungu labda anataka akuokoe. Kwa sababu sisi tumetumwa tukwambie utubu. Mimi nilishangaa kwa nini utubu na wakati jini atubu? Kumbe wewe sio jini, ila wewe ni jini. Hata yule nabii akukosea kusema wewe ni jini, kwa sababu wewe ni nusu mtu nusu jini. Kwa hiyo ni kama alipepo. Nikamwambia afu hiyo cheni hiyo uliyovaa sio cheni hiyo, ni usafiri. Akasema ni kweli. Kwa hiyo tukawa tunambembeleza pale avue ile cheni tuichome moto. Akaonekana anakuwa mzito, anakuwa mzito. Baadaye tukamvua akakubali. Tukamwambia piga magoti tukupe sala ya toba. Wakati nampa sala ya toba, sema Bwana, alikubali.
Walikubali.
Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi. Una maana sala ya toba maana yake ni kukana ufalme wa kuzimu, shetani na kazi zake. Alafu unakubaliana ya kwamba leo nimekukataa, kuanzia leo nitakuwa kwenye ufalme wa Yesu Kristo na malaika zake. Kwa ile ni agano, unavunja agano, unaingia kwenye agano. Sasa yule jamaa wakati anaanza kwenda kwenye hizo process, alikamatwa kwenye koo, alibinywa. Unajua mtu aliyokabwa akaanza nakufa nakufa nakufa.
Kilichombinya mnakiona au mnahisi tu kama
Mkono imemshika lakini hatuioni. Ile mikono imemshika kabisa kwenye koromeo pale, asiongee yale maneno ambayo anayoongea. Alafu ghafla akaibuka. Alafu wakati anaendelea kutuambia zile habari, kabla sijampa sala toba, aliniambia hivi, huko kuzimu huko kuna dhehebu moja ambalo liko hapa duniani, alilitaja umati fulani hivi, akautaja, akaniambia yule mkuu wa ile ibada, mwanzilishi wa ile imani, akasema ni mtu wetu tunaye kule chini. Hana yule boya, hana kitu yoyote, hana kitu yoyote. Na hata kama ningekupeleka ningeenda kukuonyesha huyo jamaa yuko kule. Lakini huku duniani kuna watu wanamwadhimisha, wanaabudu, wanasema huyu ni wa kwetu.
Siku atatukutanishaga na Mungu. Hamnaga kitu kama hicho. Imani ni nyingi duniani, lakini nakwambia hivi, hakuna mtu anayemjua Mungu kama mtu mshirikina. Hakuna mtu anayejua Mungu wa kweli anapatikana wapi kama mtu ambaye aliwahi kwenda kumtafuta shetani au kutafuta nguvu za giza. Mchawi ndiye anayejua Mungu anapatikana wapi. Vile viumbe vinavyoingiaga kwenye ulimwengu wa roho, vile ndio huwa vinajuaga. Kwa maana vinapoenda, shetani anawaambia adui yangu ni nani na yuko wapi. Kwa hiyo usikanyage pale, usikanyage pale. Na ndio maana kabla hajawaambia zile siri zake, anaanza kwa viapo. Anakuapisha kwanza kuhusu mauti na kifo, kwamba ukinisaliti, ukisaliti ufalme wangu utakufa. Kwa hiyo ile maneno ndio atakayokuwa yamekushika wewe, yamekukamata wewe, ili usiweze kumwasi yeye. Alafu baada ya hapo, kwa kuna wachawi wanaojua kwamba Mungu wa kweli anapatikana wapi, ila wako kwenye kifungo cha kiapo walichokuwa wamepewa na kuzimu. Kwa wanaogopa kusaliti ufalme, wanaona watakufa popote walipo, kuzimu ipo. Sasa akaanza kuwa ananiambia yale maneno, nikamwambia basi sawa, Mungu atakusaidia. Wakati sasa tunaomba ile sala ya toba, ndo akanyongwa, alafu akajikuta amekurupuka, akatoka pale mlangoni, akalala mbele, akakimbia.
Kimbia.
Ndio hivyo akawa amepotea, hatukumuona tena. Zile story nikampelekea Pastor Ruth kwamba kuna tukio lilitokea pale, akasema usiogope. Tena alichukulia poa sana, hadi mimi nikajiuliza sana, mbona hii issue kaichukulia poa sana? Akachukulia poa.
Yaani akuchukua kwa uzito.
Hakuchukua kwa uzito. Mimi nishamwambia nimefuatwa na mtu lijini, kama mtoto wake wa kiroho itakuwa aniambia sawa, niwekee na mkono niombee, lakini usiogope, hivyo vitu vya kawaida. Akanieleza mambo yake.
Ile kukustua.
Ilinistua. Siku zikawa zimeendelea mbele. Siku moja Ruthi akaniambia, nimekutafutia kazi, nataka ukafanye kazi Kenya, lakini nataka usimwage mtu yoyote yule. Yaani wewe usimwambie mtu. Nikamwambia kwa nini siage familia na ndugu zangu wajue mimi nimeenda wapi? Akaniambia unaweza ukawa umeaga afu ukaenda kule hujapapenda. Wewe subiri, ukienda ukipapenda ndio baadaye utarudisha taarifa nyumbani kwenu kwamba mimi jamani nimepata kazi na nitakuwa nalipwa kiasi fulani, twende kwanza ukafanye makubaliano sawa. Akaniambia mimi, akawaambia na watu wengine, na kila anayemwambia anamwambia asiage nyumbani kwao. Kwa akanichukua mimi na mabinti wengine kama sita hivi, akawa amewabeba. Tulivyofika tulikuwa kwenye gari moja. Tulivyofika kule Kenya tukatawanywa. Huyu akaenda Naivasha, huyu akaenda Kisumu, huyu akaenda Emali, kila mmoja akaenda sehemu yake. Na mimi nikapelekwa sehemu yangu mimi. Sasa ile sehemu ambayo mimi nilikuwa nimeenda pale, nikakuta ni bonge moja la jumba, kasri moja kubwa.
Wapi kwako ilikuwa?
Ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Emali huko. Aliponipeleka pale, nikamkuta mama yuko kwenye ile nyumba pale. Huyo mama yuko peke yake kwenye ile jumba kubwa, fence kubwa, tajiri, koni kama umeingia dukani, yani mavitu.
Na hela
Mimi nikaona hapa ndo maisha nimetoka. Yule mama akasema karibuni. Ilikuwa ni saa 10 na ilikuwa kama saa 11 hivi. Imefika saa 1, chakula cha usiku ile kinapikwa. Wakaja wageni na mapikipiki makubwa, wanaume wawili, wakapaki mapikipiki yao pale, wakashuka wakaingia ndani sebleni. Tukiwa pale nashangaa wale watu wanatambulishwa, wanaambia huyu ndio yule kijana niliyekuwa nawaambia.
au wageni.
Sasa mimi nikawa najishangaa, kijana ambaye ina maana mimi taarifa zangu kabla sijaja Kenya zilikuwa zimeshatangulia. Kwani mimi ni nani, nina nini cha kufanya mpaka kama vile watu wamekuja kuniona hivi afu wananiangalia kama mtu ananithaminisha, ananipima juu chini, yani ananiweka kwenye mzani
Anakupima kama bei fulani hivi, kama yani thamani fulani.
kama biashara. Unakagua kitu chako kama ndio chenyewe. Mimi sijui kitu gani ambacho walikuwa wanakiangalia, kinalipa hiki.
Kinalipa? Mbona kama kimechoka au kiko vizuri?
Ilivyoonekana sasa kwamba ndio chenyewe. Mimi hapa baadaye chakula cha usiku kimeshaiva, tukawa tumekula. Lakini mimi na maswali. Kwa nini hao jamaa wamekuja kunishangaa? Kwani kitu gani kinaendelea? Kwanza mimi nimeletwa huku kama vile houseboy tu, ambaye baadaye ndo naaminishiwa kwamba kuna duka nitapewa la kuuza magesi kuka manini. Sasa mbona huyu hapa kama vile kuna kitu hapa? Lakini kabla sijazoea zile pesa za Kenya, niliambiwa kwamba nitakuwa kama houseboy kwenye ile nyumba, kwamba mpaka nijue pesa jinsi ya kurudisha chenchi zile hela zao za Kenya zile, sawa eh? Nizijue majina yake, kwa sababu kama ile kuna ile 1000 ya Kenya wanaita ngili, Hey, ngili moja.
Moja.
Si vitu kama kuna majina fulani hivi kama vile unaita buku. Si shilingi ngapi? Jero, na wao wana majina yao ya hela zao. Yale majina ya kitaa yale. Na ile biashara unaifanyia Uswahilini. Kwa hiyo lazima ujue yale majina ili usijichanganye. Sasa mimi nikawa nimesha enda, tumepiga msosi pale, nikamwambia nenda ukalale. Nikaenda kulala. Chumba ambacho nimelala sebule iko hapa, mimi nimelala pale. Sasa kati nimetulia pale, yule Ruthi huyo anawaambia hivi, msiongee Kiswahili wala English,
Tumie lugha nyingine
watumie lugha nyingine. Ina maana waongee Kikamba, wasiongee Kiingereza wala Kiswahili. Sawa, mimi kama nimetulia zangu tu pale. Ila usingizi sina kwa sababu umeenda sehemu ngeni, brother. Siku ya kwanza sehemu ya ugeni huwezi kupata usingizi kwanza. Labda kama wewe waga roho yako imekufaga, unaweza kukoroma. Lakini kama wewe akili yako iko hai, lazima tukuna ule uelewi mazingira. Sasa mimi nikawa niko pale nimetulia, wakawa wanaongea, lakini wanachokiongelea wanabishana.
katika hiyo lugha yao.
Katika lugha yao kuna mabishano pale yanaendelea. Wakahama, kulikuwa kuna sebule mbili kwenye ile nyumba. Wakahama kutoka kwenye ile sebule wakaenda kwenye ile sebule nyingine. Wakawa wanaendelea kama vile wanabishana mpaka asubuhi ndio wakapata makubaliano. Sasa ile asubuhi Ruth ananifuata, ananiambia Dani, ninaenda. Lakini wakati mimi ananiaga ni kama vile kuna kitu anajuta.